Heshima fulani wa uongozi ambao ulikuwa na maono ukitoka kwenye kiti cha uasi ukikuja hapa Trans Nzoia. Hauoni kwamba italeta tatizo, na tena kaunti hii ya Trans Nzoia ambayo ilionekana sasa imeanza kupiga hatua irudi pale pale ambako mlikuwa mnapiga siasa mkisema kwamba kwa miaka 10 hakuna maendeleo?
La hasha, kwa sababu nikikuwa president wa taifa la Kenya, Trans Nzoia bado itakuwa Kenya na bado nitakuwa rais wa Trans Nzoia. Wakazi wa Trans Nzoia kwamba kwanza watapata faida kubwa sana, maana mimi mwenyewe ni mkazi wa Trans Nzoia. Nitakuwa na haja sana kujua nini kinaendelea katika my home county. Itakuwa county number 1, vile Baringo ilikuwa county number 1, vile Uasin Gishu ni county number 1, sasa Trans Nzoia itakuwa county number 1, ndio maendeleo yatakuja. Ni jambo gani tumefanya, ni msingi gani tumeweka kuhakikisha kwamba hata viongozi wengine ambao wanakuja baada ya mimi wasikuja kuharibu ile foundation ambayo tumeweka. Na kwa sasa tumejaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wakazi wa Trans Nzoia wana participate katika masuala ya serikali, kwamba kuna uwezekano miradi ya serikali kufanywa na kukamilika, kwamba kuna uwezekano kufanya social activities, kwa mfano kama kununua mbegu, kupatia watoto maziwa, kuweka basari, kutumia fedha za serikali na ifikie pia watu kuja. Ikiwa nitatoka, sijasema nitatoka, ikiwa nitatoka na mtu mwingine aje, watakuwa na muda zile fedha Natembeya alikuwa anatumia zilitoka wapi? Sasa hivi wanasema hakuna fedha. Bila sasa wanashangaa kwani fedha zilikuwa wapi? Tumejenga stadium, tumejenga hospitali, tumejenga headquarter, tunapatia watoto maziwa, tunapeana basari, tunapeana mbegu, na mbegu tunapeana almost kila mtu. Tumetengeneza barabara. So wanasema hizo fedha zilikuwa wapi? Na Trans Nzoia ni cosmopolitan. Naamini kama wanaweza kuongoza Trans Nzoia, wanaweza kuongoza taifa la Kenya. Maana jamii zote za Kenya ziko hapa. Kia kwamba kuna jamii inanung'unika kwamba Natembeya hajawafanyia maendeleo. Ukiona wale wananung'unika ni wale wa kabila tu. Hata ukimfanyia nini? Ukimfanyia jambo zaidi anasema mbona anafanyia hivi na sio mtu wa jamii yangu. Otherwise hata mambo ya public appointments, serikali yangu tumebalance jamii zote, tumebalance mambo ya jinsia, na haya ndio mambo national level. Wakati mwingine mimi fear yangu huwa ni kwamba labda ukikaa kwa siasa sana kabla uende kule juu, unaanza kujiingiza kwenye ile culture ya wanasiasa. Na mara nyingi ni culture hii ya uongo, kudanganya watu. So utakaa hapa Trans Nzoia miaka 10, ukaenda kule juu umekuwa kama wanasiasa wale wengine. Sasa unakuwa ni mtu wa kuongea tu uongo, mnakuwa kama familia kule juu, mnakubaliana. Leo tukienda mkutano kule Trans Nzoia, twende tutukanane sana, watu waone tumepitana. Tunaondoka na magari tofauti, lakini tufike Eldoret tunapanda ndege moja, tunaenda kwa club moja kuangalia vile watu wanapigana nyumbani. Hiyo siasa ambayo sisi sio ambayo sisi hatutaki. Lakini licha yote kusema ni Wakenya tu ndio wataamua. Mimi napenda kaunti yangu sana na nitaridhika hata nikikuwa tena gavana miaka mingine 5. I'm really enjoying myself working with my people. Mimi I'm always here. By the way, mimi sijawahi kusafiri kutoka nje ya Kenya tangu nichaguliwe. Hata kwenda tu hapa Uganda sijawahi. Mimi nafanyia watu yangu kazi. Zile fedha ambazo watu wanatumia kusafiri ndio fedha mimi natumia kupatia watoto wetu.
You haven't left Kenya completely.
Hakuna. Ile umbali mimi nimeenda ni Mombasa tu. Sijaenda. Hata ukiona wakati unaona auditor amesema kulikuwa na usafiri, mara nyingi ukiangalia ni MCS ndio wamesafiri. Lakini mimi na my executive kazi yetu kuchapa kazi. Tunafanya kazi tu like normal civil service saa 2 mpaka jioni. Yeah. Weekend kama ma CECs wako kazi because kuna allowance ambao wanalipwa, extended duty allowance, sema kwamba ni weekend. Hivyo ndio tunafanya tu kazi. So mimi I'm having fun. Even as I work for my people, I'm having fun. Na ningependa sana pia second term as a governor. Na mimi husema kwamba sio lazima mimi nikuwa ati ndio kiongozi wa Waluhya kule mbele. Waluhya wakiona kwamba kuna mwingine ambaye labda anamshinda Natembeya kidogo akuwe kiongozi wao kwa sasa. Yeah. Na kama wale ambao wanasema hao kwa mimi what I'll point out sema hapana, nyinyi mnasema ni yule lakini mimi namjua. Kwa hivi na hivi. Mnasema ni huyu namjua. Lakini wakisema sawa, hata kama ni hivyo, acha wakuwe mbele, mimi nitasema fine, wacha waendelee, wacha mimi nifanye kazi wapi? Hapa Trans Nzoia, good heart, bila shida, bila nini, maana mimi lengo langu la kuja kwa siasa ilikuwa ni kujaribu kusaidia watu wetu.
Labda tu kumalizia kwa hili Ochanda. Governor hasafiri huko kwingine, wanasafiri kutafuta wafadhili. Wafadhili unapata vipi?
So shida ni kwamba mimi huangalia wale ambao wanasafiri akituambia kwamba enda kutafuta wafadhili, wanakuja wafadhili mimi siwaoni.
Tulienda pale tumesaini mkataba, watakuja weka factory hapa kwetu. Wamesema kwamba vijana wote wataenda kufanya kazi kule, watakuja kutufanyia.